Mzee wa Mikito Nunu.
La Morrison, mimi nashangaa. Ujue Yanga ni taasisi, Yanga ni kama kampuni, yani ni kwamba inakuwa na wafanyakazi kwa mkataba. Jamani, leo mfanyakazi huyu akija anafanya kazi, mkataba wake ukiisha anaondoka, atakuja mwingine. Sasa mimi nashangaa. Na ndio maana siku zote nawaambiaje mashabiki wenzangu, mimi kama Kigelegele nilianza kuiwekeza mapenzi yangu kwenye klabu, baadaye nikapenda wafanyakazi wa klabu, kwamba wale wafanyakazi ninapokuwa nao ninawasapoti ili wanifanyie vizuri kazi yangu, unaona. Lakini inafikia stage labda kuna vitu mnakuwa mmekuwa, labda unaona hajafikia kile unachokitaka wewe, basi mkataba unaweza ukavunjwa au mkamuongeza kutokana na utumishi wake aliofanya. Kwa
Swali linakuja hapo, tumefurahi yeye kuondoka katika kikosi au umeumia?
siwezi kusema nimefurahi au nimeumia, kwa sababu yule mchezaji ni kazi yake, na kazi siku hizi ni maisha, na maisha unapomaanisha maisha labda kipato unaweza kaangalia labda kalinganisha huku na huku, lakini na swala la Morrison bado kuna kesi yake ambayo ilikuwa bado haijatolewa majibu, ambayo ni Jumatatu. Watu wasio, yani tusiwe na mihemko kwanza, tusubiri majibu yatakavyotoka juu ya Morrison, ndipo tutaafiki kwamba kama ameenda inshallah, kwani walikuwepo wachezaji wangapi?
Bwana, wewe taarifa umeipokeaje hapo?
Safi.
Mimi bwana nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote mimi kwanza mimi niongee kitu kimoja, niwaambie ni kitu kimoja. Siku zote ambao watu wanakuza ni maneno waandishi. Umeelewa? Mwandishi wewe ka champion kazungumza hili, leo si Dimba kazungumza hili, huyu siku fulani amezungumza hili. Sisi kama sisi mashabiki na wanachama na wadau kwamba sisi tunajua kesi ya Morrison bado ipo. Umeelewa? Na kesi ya Morrison kwamba inathibitishwa kwamba mpaka siku ya Jumatatu ndio hatima yake. Na hatima kwamba inajulikana. Sisi tunajua kwamba Morrison ni mchezaji wetu. Sasa wale anakizungumza siku zote anazungumza ni wa pembeni. Unaelewa? Mimi wa Yanga sasa kazungumza hichi wa pembeni siku zote ndio watu wanazungumza maneno ya ovyo ovyo. Huyu kazungumza hivi pana Morrison sio mali yetu, sio nini. Ili mioyo yetu atumize sisi. Sasa mimi niwahakikishie niwaambie. Sawa nyinyi waandishi wa habari. Sawa waandishi wa habari niwahakikishie na niwaambie ukweli kwamba Morrison ni bado mali ya Yanga. Wale waache watapetape wafanye vyovyote wanavyotaka hao. Haji Manara mwache amveshe viatu afanyeje?
Yes.
Kawaida.
Hiyo cha kuongezea naye.
Umeelewa? Hiyo ni kawaida. Hiyo haisitumize sisi.
Yes.
Watu sifanyeje? Sisi tunaona Morrison bado mali yetu.
Na
Kwa sisi siku ya Jumatatu ndio hatima kwamba tunajua Morrison ni mtu wetu sisi.
yes.
Hamna, Morrison hawezi kwenda timu yoyote ndani ya Yanga.
Habari ndio hiyo.
Yeah. Hawezi kwenda sema.
Mzee wa Mikito Nunu.